Is the sound
of Caleb Koyo on Fiesta Afrika.
This is the sound
of Caleb Koyo.
And I'm too scared to even tell you what's next.
Check this out.
We got a great show coming your way today.
Hey, everybody! This is 99.0 Fiesta Afrika. Caleb Koyo.
Mr. 254 Nakuru, basi mkaribisheni.
Presenters Vice President.
Kama unachukia boni wani usonegere. I see me internationally. I see me overtaking wale.
Mnachanga 1000 1000 1000, inapiga mwaka 5, mnaingia kwenye auditions ambazo zinafanywa tarehe 5. So inabidi umejipanga kabisa kabisa ufike pale hiyo date. Kama uko kwenye band vitu kama hivyo, piga audition yako vizuri. Wanatafuta 12 bands ambazo zitapiga, zitapambana, zita compete. So inabidi wewe ujiangalie wewe mwenyewe, ujione wewe mwenyewe, ufike pale alafu kila kitu kama kiende sawa sawa. Ama nini? Yes, ni 12:32 PM time kabisa kwenda kwenye Now You Know ya kwanza kwenye Fiesta Afrika, maisha na muziki. Nani anashuka kwenye Now You Know leo tarehe fulani, tarehe 10 mwezi wa 4 2019? Before that, Steve, I see you, unasema presenters vice president locked in kabisa toka pande za Njoro. No big deal bana, we get nothing but love kwenyu pande za Njoro. By the way, Njoro ni moja kati ya locations ambazo zimesupport kabisa Fiesta. You know, ni place fulani ambayo napitia pitia tu sometime, lakini washikaji wanaelewa kabisa frequency na show pekee ambayo ina make sense town. Austin, nimekusoma kabisa, unasema presenters vice president nipigie moja ya Vivian Chamcham. Yeah, nitakuwa naicheza tu. Lakini Vivian amenyamaza sana. Yeah, kwa nafikiri atafanya back to back after amefanya ngoma na MCA Trick. Maybe kuna chupa linaanguka very soon. We never know. I don't know kabisa. Toka pande za Game Mwisho pia nimemwona Ann Corazon anasema of course Game Mwisho inasikiza kabisa. Shout out sana kwa washikaji zangu wa Game Mwisho, siku itatokea kabisa, inabidi tumeunganisha tufanye kitu fulani kubwa kabisa kwenye kitaa. Ann Corazon anasema kuna suspect, wako na suspect pale, kuna Teddy, kuna Khalifa, alafu yeye mwenyewe. Haina noma kabisa. Nipe ngoma ambayo unafaa kupress kwa chama lako pande la Game Mwisho, alafu twende mpaka mwisho mpaka 9 mchana kwenye Fiesta right now. Today Now You Know inamhusu msanii fulani Vanny Boy toka pande za Usafini WCB. Of course inamhusu pia dada fulani toka pande za Mdee Music, Vanessa Mdee. Naelewa kabisa right now Vanessa ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa kabisa. Album yake Money Mondays bado ni kubwa kabisa mtaani. Of course alipiga mkono na Mr P kwenye album, amepiga mkono pia na kina Ricardo Banks, anajisukuma kabisa. Amefanya matua ya In Love and Money na boyfriend wake Juma Jux after amepiga album vitu kama hivyo. Vanny Boy tunaelewa amekuwa kwenye mahit song kama zote zenye zimetoka 2018 na 9 mtaani. Tetema amepiga ika make sense kabisa. Kulikuwa na Mwanza, ngoma zake mwenyewe pia bado zina make sense. Wasanii hao wawili finally wameingia studio. It's not the first time wanaingia studio by the way. Ngoma ya Kijusu ambayo ilibidi Kijusu ya Rayvanny Boy na Queen Darleen ilikuwa na vocal za Vanessa Mdee. Ikabidi Rayvanny amemtoa Vanessa Mdee. Kama umesahau Kijuso,
Unaringa kitu gani? Wewe mwenyewe ujisute, afadhali hata nyani. Sio we mwanamke, upendeze asilani, sio unyoe usuke. Nilifata kitu gani? Umefanya nijute.
Mimi nakona pungua na usikurupuke. Kwanza naongea na nani? Naomba nikumbushe. Mimi na wewe hatuenda. Jipandishe jishu.
That's what it is bana. Hiyo ndo ngoma ambayo ilimweka pamoja Rayvanny Boy na Queen Darleen. Vocals za Queen Darleen ama mashairi ya Queen Darleen yalifaa yapitishwe na Vanessa Mdee. Via kwa anapatikana, so ilibidi Darleen anakuja kucover place yake. The same situation right now, wamepata chance kabisa, wameingia studio kupitia Instagram account ya Rayvanny Boy TZ na Vanessa Mdee, wameshare video akiwa na S2 Kizi.
Ndani ya studio nimeweza kusikiza teaser fulani amazing, leak fulani ya hiyo ngoma ambayo wametengeneza. So far so good. I tell you for free, ni ngoma kubwa itakuja kuchange mchezo, kuchange waves the game right now. So I think ni blessing kabisa kumuona Cash Madam Vanessa Mdee anaingia studio na Rayvanny Boy. Ina make sense kabisa. Bado kuna Now You Know ya Kodha inakuja in a few, but right now chukua simu yako right now kupitia 0725644653, niambie uko pande gani ya wapi, unafanya nini mtaani kwa mfano, what's happening, unafilaje kwa mfano, unataka ngoma gani ipite kwenye frequency right now, kama una celebrate birthday, anniversary date yeyote ambayo iko na umuhimu kwako, wanipitishie hiyo SMS kwenye 0725644653, mimi nitaipitisha hewani. Kama umechill na washikaji zako mtaani, kimbia kwenye Facebook page yangu ya Anga Caleb Koyo bana, nipe majina yenu mawili kwenye picha ambayo nimepost pale, alafu nitazipitisha hewani bana. That's what's happening. Before tuende kwenye Now You Know ya pili, inabidi pia tupige safari fulani amazing, sababu hii ni Fiesta Africa. Kuna msanii ambao naamini ameweza kujiongeza vizuri, Wizkid, ndo kama tuna press ngoma yake. Kwa nini sasa? Finally Wizkid alianza kufanya show ya pamoja na Drake. Of course tunaelewa kama walifanya video ya pamoja, lakini Drake hakuweza kutokea kwenye video mpaka wakafanya versions mbili, bado Drake hakuwa. So watu wakafikiria kwamba pengine wako na beef, wako na mbulu, vitu kama hivyo. But finally yesterday pande za London, Wizkid of course Ojuelegba aliingia kwenye show moja na Drake. So I believe ilikuwa chance kubwa sana kwake, ilibadilisha kabisa thinking ya watu mtaani na pia ilimweka Wizkid kwenye map kabisa, sababu hajakuwa anatoa ngoma sana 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 mtaani. So right now sababu tuko kwenye Fiesta na mimi najua unapenda vibe, unapenda mzuka, inabidi nimetafuta back in the days ngoma ya KC na Wizkid inaitwa Pull Over kwenye Fiesta right now.
Yaga.